Alikuwa anaitwa Nabali. Ama tuende kwanza katika Mwanzo 49, ikiwa muda utaturuhusu. Nasikia bado niongee kuhusu huyo mtu, ndio tuende kwa Mwanzo. Fungua nami First Samuel 25. Ni story ndefu, lakini mimi sitaongea hiyo story, nitakuelezea, tutasoma tu kidogo. Tutasoma kidogo 25 kuanzia 23. First Samuel 25 kuanzia 23. Story nitakuelezea kisha uende confirm, some. Na kwa sababu nia yangu kufundisha kuhusu asili ya majina, sitaki niguse sana hiyo story, nitagusa mahali pa muhimu. 25:23, First Samuel 25:23. Wacha tuombe neno kwanza. Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Asante Bwana kwa nafasi ambayo umetupatia kuja mbele zako na kutafuta uso wako, e Mungu wa majeshi. Hivyo Mungu ishiye juu mbinguni, tunahitaji Bwana ukanene nasi ndani ya mioyo yetu Bwana kuhusu Jehova Jireh, hili neno kuhusu asili ya majina Baba, na kwamba Mungu wa majeshi, hata Gideoni alipovunja madhabahu ya baba yake, kuna jina ambalo alipewa Bwana la kumuita Jehova Jireh, kwamba ametoka ndani ya miungu ya mababa. Na sisi Mungu wa majeshi tunajua tunaitwa wabarikiwa, tunajua tunaitwa majina mengi mazuri, lakini tazama majina asili vile imetesa wengi. Hivyo Bwana, tembea mahali hapo ukajidhihirishe na kufundisha ujumbe huu watu wakauelewe, na Mungu wa majeshi watoke mahali ambapo shetani wamewapanda hata kupitia kwa asili, wakakombolewe. Wanaohitaji ndoa zao Baba wakaweze kupata, wanaohangaishwa na mambo na maisha, Bwana wa majeshi, uhuru wao Bwana wakaweze kupata, na hata waliovunjika moyo, labda ni haya majina amechangia, Mungu wa miujiza ukawainue, na nanena tena round kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Bwana Yesu. Asante Mungu, maana uko na utanitumia kama chombo chako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo Biblia inasema hivi: ndipo hapo Abigaili alipoona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na wewe juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nao uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sana sasa bwana wangu aishivyo, Bwana na aishivyo ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usimlipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo nitagusia kidogo, ni stori ndefu, ni kuhusu Daudi na mtu mmoja ambaye aliitwa Nabali. Nabali alikuwa ni bwanake Abigaili, na Biblia inaniambia kwamba kuna kipindi kenye Huyu Nabali alienda akatesa watu wa Mungu, akamtukana Daudi na akatukana watumishi wa Daudi, na alipoweza kuwatukana katika mila na desturi za Israeli, ilikuwa kwamba unapotukana Mungu ama unapotukana mtumishi wa Bwana, basi upanga unakuwa juu yako. Biblia yangu inaniambia kwamba Daudi aliweza kumfuata Nabali ili kwamba amwangamize, lakini huyu bibi ya Nabali ambaye aliitwa Abigaili akasimama kidete kutetea bwanake asiuawe na Daudi. Na katika hali ya kumtetea, ni hapo tumesoma ya kwamba akamwambia Daudi, nisamehe wewe bwanangu, ukaweza kumsamehe huyu bwana, kwa sababu kutukana na kutukana Mungu wako na kutukana wafanyikazi wako ni kwa sababu ya jina lake. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna watu hutenda uovu, si kwamba wanataka kutenda. Kuna watu wananena vibaya, si kwamba huwa wanapenda kunena. Kuna watu wana tabia za asili, si kwamba wanapenda wawe na tabia hizo, lakini kwa sababu ya majina ambayo yanaitika katika maisha yao. Jina la Bwana liinuliwe. Nabali alikuwa ni mtu wa kutukana watu. Nabali alikuwa ni mtu hana heshima. Nabali alikuwa ni mtu ambaye hakuwa hata na hofu ya kumwogopa Mungu. Tazama, akaenda akamtukana Daudi kwa ajili ya mambo fulani na kwa ajili ya zawadi fulani zenye zilihitajika apeleke, kwa sababu watumwa wake kuna kipindi walienda kwa Daudi wakapikiwa vizuri, wakatunzwa, lakini yeye hakuona uzuri wa Daudi, bali aliweza kumtukana. Na Daudi naye akataka kumchinja ili amwage damu, ya kwamba hii tabia ya asili ya Nabali ilikuwa inamletea na mauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu mauti yamekuja kwao, si kwa sababu yalitaka yaje ama si kwamba wameyataka, bali tabia ya asili kulingana na jina ambalo wameitwa. Kwa nini ninasema hivi? Ya kwamba kuna umauti wa kila aina, umauti ndani ya ndoa, umauti wa maisha, umauti katika mapato, umauti katika mambo mengi. Kuna watu wanasumbuka na hali hizo kwa sababu si kwamba walipenda hayo mauti, lakini majina yao yanaitika huo umauti. Nabali akafuatwa na Daudi akataka kumwangamiza. Bibi yake ambaye anaitwa Abigail akawa amependa bwanake, hakutaka bwanake afe, hakutaka mauti amfikie bwanake, na akataka kumprotect, kumkinga. Akamwambia Daudi ya kwamba tazama, huyu mtu ametenda haya ni kwa ajili ya ujinga, na jina lake linaitika upumbavu. Haleluya!
Amina.
Ya kwamba mtu alijua sheria ya kwamba unapomtukana Mungu wa Israeli lazima utauawa, lakini kwa sababu jina linaitika upumbavu akatenda upumbavu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Kuna watu wanafuatwa na mambo kwa sababu ya majina yao yanaitika hali fulani. Huyu bwana kidogo angamizwe, lakini bibi yake akalia akamwambia Daudi, tafadhali usimwangamize huyu mtu Nabali, ya kwamba Nabali inamaanisha upumbavu, alitenda kwa upumbavu, msamehe kwa upumbavu. Na hata Daudi akaweza kumsamehe baada ya Abigail kupeleka zawadi nyingi tu. Lakini nataka kukuambia kwamba Daudi alisamehe upumbavu wa Nabali, lakini Mungu hakusamehe upumbavu. Alikuja akanyakua roho yake na Nabali akafa. Kwa hivyo kuna watu hata mbele za Mungu hawapati baraka zao. Huyu mtu angeishi, lakini kwa sababu ya kitendo alitenda na maneno yenye alinena, ni kweli Daudi aliweza kumsamehe, lakini mbele za Mungu bado jina liliitika upumbavu. Haleluya!
Amina.
Kwa hivyo mtu anaweza kujitakasa mbele ya macho ya wanadamu. Na Abigail alitakasa bwanake mbele ya Daudi, akasema huyu bwana ni ABCD, msamehe, na kweli akasamehewa, lakini mbele za Mungu bado jina hili liliitika upumbavu. Mungu hakupendezwa na upumbavu, akaja akanyakua roho yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo asili za majina zinaweza kutupeleka pabaya, lakini wakati unamkimbilia Mungu Huyu alikimbilia mwanadamu, hilo jina halikuweza kusafishika. Lakini nataka kukwambia kwamba wakati unamkimbilia Mungu, jina lako linasafishika. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nataka tumwangalie mtu mwingine tena. Second Chronicles, kuna mtu ambaye pia alikuwa na jina la asili na Bwana akalitakasa. Nataka kukuonyesha mfano. Huu ni ujumbe mmoja nimeunganisha Mambo ya Nyakati. Nani amepata tusomee? I think the First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4, First Chronicles 4, 4, 4 from verse 9. Nitasoma kwa ufupi fupi. 4 from 9, verse 9 inasema hivi: Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamake akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Amen.
Amen.
Kwa hivyo asili ya jina inaweza badilika kupitia kwa huyu Mungu aliye hai. Unapotaka kubadilisha asili ya jina lako, unamlilia huyu Mungu aliye hai. Si kwamba unaenda kumlilia Mwasare, si kwamba unamlilia mchungaji, si kwamba unamlilia nani, unamlilia Mungu aliye hai. Bibi ya Nabali alimlilia Daudi, hakwenda kumlilia Mungu, alimlilia Daudi. Ni kweli Daudi alisikia kilio akaondoa mauti kwa Nabali, lakini kwa Mungu hiyo mauti haikuweza kuondoka, na Mungu akaja akammeza huyu Nabali kwa ajili ya ujinga wake. Kwa hivyo kuna watu wanakufa kwa ajili ya asili ya majina. Nabali alikufa kwa ajili ya upumbavu, ya kumtukana Mungu wa Israeli. Na kama bibi yake angekuwa mwerevu, basi angepiga magoti akamuuliza Mungu, akamwambia Mungu atakase hilo jina. Bila shaka Mungu angeondoa hata hiyo adhabu yenye letwa na hiyo asili ya hilo jina. Kwa hivyo tumemsoma mtu mmoja ambaye anaitwa Yabesi. Yabesi ni kijana alizaliwa na mama yake akamzaa kwa uchungu. Mama yake alipomzaa kwa uchungu akamwita Yabesi, na wakati yuko na ndugu zake, mama yake akafunua hii siri, akaambia ndugu zake kwamba huyu Yabesi kuna mambo yanamfuata ya uchungu, kwa sababu jina lake nilimwita Yabesi kwa sababu nilimzaa kwa uchungu. Kumaanisha ya kwamba Yabesi hakuweza kupata amani katika maisha yake. Kila wakati mambo yaliyokuwa yanampata ni ya uchungu. Kuna watu wanafuatwa na roho ya uchungu kwa sababu majina yao, asili ya majina yao yanaitika uchungu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yabesi alitenda jambo gani? Hakulilia mamake akamwambia, mama, niondolee hili jina, ama mama, kwa nini uliniita hili jina? Yeye alienda kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Akamwambia Mungu, naomba uniondolee maovu yote ambayo yananipata, yanayonifuata kupitia kwa hili jina. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nalipoomba Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alimjalia yote ambayo ameomba. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kuna suluhisho kwa wote ambao wanafuatwa na asili za majina kuwatesa.
Yes.
Unapomkimbilia Mungu na kumrudia na kumwambia Bwana, takasa hili jina, sitaji hili jina lichike kulingana na tabia yangu ama kulingana
Yes. Yes. Yes.
Kulingana na vile umeomba. Jina la Yabesh, Biblia inasema lilibadilishwa. Mungu akabadilisha, akasema kwamba kwa sababu umeomba nitakujalia ya kwamba hautaitika uchungu katika maisha yako. Ni kweli ili jina litabaki Yabesh, lakini ile maana ya jina uchungu nitaondoa katika maisha yako. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna majina ya ukoo kina Mwachofi, mwingine hata ukimwombea kwa kufunga na kuomba haliondoki mpaka yeye mwenyewe aingie kwa magoti amwambie Bwana, niondolee ili jina linaloitika pombe, ya kwamba nitenganishwe na madhabahu ya pombe. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, yeye si kiziwi, masikio yake kila wakati anatusikiza. Bwana ni mwaminifu, atatenda. Jina la Bwana na liinuliwe. Yabesh aliweza kutendewa. Nataka twende Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Leo tutasoma kwanza sana Mwanzo 49, tuone mtu mmoja ambaye alibadilishwa jina na yeye akaanza kuita watoto wake majina. Kitabu cha Mwanzo 49, Biblia inasema kwamba Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili nikawaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kuna watu waliitwa majina na hayo majina ndio inakuwa life history katika maisha yako. Historia yako ya maisha inanena kulingana na majina. Yakobo alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Soma Mwanzo 35 utaona kwamba baada ya kuambiwa aondoe miungu katika jamii yake, aende amjengee Mungu madhabahu. Alipoenda akamjengea Mungu madhabahu, Bwana alimwambia sasa nakubadilisha jina lako tena hauitwi Yakobo bali utaitwa Israel. Jina la Bwana na liinuliwe. Baada ya yeye kubadilishwa jina, akaona maana ya kubadilishwa majina na akaita watoto wake akawakusanya. Haleluya. Akaita watoto wake akawakusanya kabla hajakufa. Ukabzira choi a ni mjema lao. Biblia inasema kwamba Yakobo akawaambia wanayo, akasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayopata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Kwa hivyo ni dhahiri kabisa Yakobo aliitwa Israeli na huyu Mungu ali hai, lakini ni baada ya kukataa miungu ya baba yake, miungu ya ukoo, akaweza kuikataa na akajengea Mungu madhabahu, kumaanisha kwamba asili ya jina lako sasa itabadilika kama umeamua kuinamia Mungu aliye hai, ukakataa kuinamia miungu ambayo inaabudiwa ama iliabudiwa na babu zako. Haleluya! Majina yetu yanaitika wabarikiwa, majina yetu yanaitika wana wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Alipoita watoto wake, Biblia inasema kwamba akaanza na Reuben katika mstari wa 3, akamwambia Reuben, umzalio wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Huyu ni Yakobo ananena maneno haya. Akaongea kuhusu Reuben ambaye alikuwa ni mzaliwa wake wa kwanza. Ni kweli Yakobo anaitika kizazi cha baraka, maana alibadilishwa jina. Lakini tazama huyu kijana wake, ni kweli Reuben inaitika jina la baraka, maana hapo anamwambia kwamba umewashinda wote kwa sababu alikuwa ni firstborn. Lakini nataka kukuambia kwamba kuna laana iliingia ndani ya hilo jina. Kwa hivyo kuna watu majina yao yameingiwa na laana fulani kwa sababu ya mambo fulani yenye yalitendeka katika jamii. Huyu Reuben alikipanda kitanda cha baba yake, hivyo ikabidi ya kwamba jina lake litaitika unajisi. Mahali kokote Reuben alizaliwa katika ukoo wa kina Reuben, ukoo huu Laana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tuna deal na watu individual pia na ukoo. Ukoo wako uliitika nini na kwa sababu gani? Watoto waliozaliwa kwa upande wa Reuben, ni kweli alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakob, na wazaliwa wa kwanza walikuwa ni wabarikiwa, lakini huyu kijana hangeishia ndani ya baraka. Kwa sababu gani? Jina liliitika najis. Babake alisema kwamba alinajisi kitanda. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, huu ukoo wote ambao ulifuata nyuma ya Reuben uliitika unajisi. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hawa watoto kama hawatalilia Mungu majina yao yabadilike, wangeishia unajisi katika maisha yao yote. Ninasema nini mchana wa leo? Kuna watu ambao wao binafsi yao majina hayana shida, lakini shida ni ukoo. Mungu atatakasa mpaka kwa shida.
Amina.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Na sijui kwa nini leo watu wengi hawajakuja, na huu ujumbe ungesaidia watu wengi sana, lakini nataka kusema shetani Mungu. Akaenda verse 5. Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usungane nao na usungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Kuna watu majina yao yanaitika kukataliwa, roho ya kukataliwa. Na kama ni wewe ni mmoja wao, anza kuikataa sasa. Haleluya.
Amina.
Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wanaitika roho ya kukataliwa katika maisha yao. Hapa Mungu anatuonyesha mfano wa Simeon na Lawi. Wao walikuwa ni mandugu, Biblia inasema hivyo. Lakini Yakobo akasema kwamba nafsi yangu usiingie katika siri yao. Baba yao akajitenga na wao. Kuna watu wametengwa katika jamii. Kuna watu wametengwa hata katika kazi. Kuna watu wametengwa katika hali mbalimbali. Roho ya kutengwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuonekana duni, ya kuonekana hufai. Hata bandu kakapanga malago gabo, basi wewe unawekwa kando. Hiyo roho ilikuwa kwa hawa watoto wa Yakobo ambao waliitwa Simeon na mwingine akaitwa Lawi. Kwa sababu gani? Simeon na Lawi walikuwa ni mandugu, hao na kina mwasare wao, na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu walikuwa ni mandugu wenye walikuwa named after hao watu ambao waliishi mapema walikuwa ni mandugu, na Jacob akaita watoto wao after hao ndugu zake. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na baada ya kuita hao majina, Jacob sasa na realize jina lake kweli limebadilishwa na Bwana, anaitika Israel. Lakini hao watoto wametoka ndani ya tumbo yake, amewaita mwingine Lawi na mwingine Simeon, ambao walikuwa ndugu zake Jacob. Yaani amenemu watoto wake after ndugu zake, ambao ndugu zake sasa walikuwa ni watu wenye upanga mkali, watu ambao waliua. Biblia inasema kwamba damu zao na majina yao yalitika mauaji, yalitika damu. Ni kweli Jacob alikuwa uzao wa wabarikiwa, jina lake lilikuwa limebadilika, lakini tazama hawa watoto wake sasa amewanajisi. Damu inaitika wabarikiwa, lakini majina inaitika mauaji. Sijui unanielewa? Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe akasema, kwa sababu hiyo hawa watu walivaa ujeuri, hawa wa ndugu zangu wenye nimewazaa hawa majina waliitika ujeuri. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba ni kweli hawa ni watoto wametoka kwa tumbo lake, yeye anaitika ubarikiwa, lakini hawa watoto mpaka watubie hayo majina. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Kwa sababu ndani yao wanaitika damu ya ujeuri, hayo majina yanaitika damu ya mauaji. Yeye mwenyewe hakuweza kuwatakasa, bali aliwakataa. Kuna watu katika jamii wanaitika roho ya kukataliwa, rejection spirits. Haleluya!
Amina.
Unakataliwa katika kila hali. Wengine hata ardhi yenye wamezaliwa kwalo Inawakataa. Ukija nyumbani unakuta magonjwa ya Misri, mikosi na visirani vinakufuata. Ukaenda mahali kwingine unaona nafuu kidogo. Ndio maana watu wengine wametoka nyumbani wakapotelea mijini. Kwa sababu gani? Ardhi inaitika kukataliwa. Wanapokaa nyumbani mikosi zinawafuata. Kwa hivyo wakati mwingine si ile ardhi, ni yale majina yao yanaitika kukataliwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Rejection spirit. Mwanako kaka huko hata shuleni anaonewa na walimu. Kwa sababu gani? Mtoto hana shida, lakini ile jina lake linazalika roho ya kukataliwa. Huyo mtoto hatakuwa na amani chini ya jua. Kuna watu hawana amani chini ya jua, hata ndani ya ndoa, kwa sababu majina yanaitika rejection spirit. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho ya kukataliwa. Amejaribu akapata bwana wa kwanza, akaona hakukaa vizuri, akatafuta wa pili, akamwahidi amani, bado amani haikupatikana kwa sababu jina lake lina asili ya kukataliwa.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Watoto hawa walishia mambo magumu. Biblia inasema kwamba fahari yangu usiingiane na kusanyiko lao. Huyo ni Yakobo anajitenga. Kuna watu wametengwa hata na wazazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Huo ni ukweli na mambo yako. Unakataliwa. Kwa banyu bose bekundwa oka chasogoda basi. Kokundala sonesege kwende noko. Yakobo aliwakataa hao watoto. Akasema fahari yangu usungane na kusanyiko lao. Kama fahari ya mzazi haitaungana na wewe, obviously hakuna baraka. Ni kama huyu mzazi alikuwa anakatia watoto baraka. Kwa hivyo kuna watu ambao hawatabarikiwa ndani ya maisha kwa sababu ni kweli wanang'ang'ana wabarikiwe, lakini kunaitika roho, kuna roho inaitika katika asili ya majina yao yenye inawawekea mipaka ya baraka. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini tukija kwa Mungu anatupatia uhuru wetu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale ambapo tumewekewa mpaka, Mungu huvunja mipaka. Kuna mipaka ya asili za majina yenye hata ukiomba vipi unaona kama usongi, lakini nataka kusema kwamba Mungu wetu pasue hiyo mipaka katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Akasema kwamba maana katika ghadhabu yao walimua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli baba yako alikuwa mbarikiwa labda, lakini baba yako akatengwa. Hiyo roho ya kutengwa kama hujaielewa ukaikataa, kwa sababu hizo damu, unakuta kwamba na wewe unaitika hiyo hali inakusumbua katika maisha. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Israeli aliweza kuwatenga hao watoto, na hao watoto unakuta wakati mwingine wanatengwa, mambo ya kawaida ambayo hupata watu katika maisha, wanakuta kwamba hizo baraka haziwapati. Naweza toa mfano wangu mwenyewe. Wakati nilikuwa sipati watoto, ilibidi dig deep nijue kwa nini hiki kifungo kinanifuata. Lakini nikakuja kugundua kwamba kuna kitu yule mwasari wangu ambaye nilitaja jina lake alikitenda akiwa msichana, na kwa sababu niliitwa hilo jina, basi hicho kikao ni kifungo kwangu. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini wakati nilipokitambua, nikakataa hayo madhabahu ya ukoo, nikakataa madhabahu ya kuitika kina Mwasare, hicho kifungo kiliniachilia na nikapata watoto.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwani kwa uko na mtu ambaye hajaolewa, hajaoa, ama atakioa wanawake hawakai, ama atakiolewa mabwana hawakai. Kuna watu hata kwanza nilishangaa story nyingine juzi, msichana akiolewa mabwana anakufa. Akolewa na wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wakawa wanakufa. Kumbe ni kwa sababu yule somwake alizaliwa hilo jina. Kuna mambo alinena juu ya wanaume. Kwa hivyo hiyo laana ikawa inamfuata huyu mama. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna mambo yanapata watu, lakini si kwa mapenzi yao, wanajikuta yakiwapata. Hawa wana wa Yakobo baba yao anasema wazi, nitawagawanya katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Haleluya. Ya kwamba ni kweli watoto wametoka ndani ya tumbo lake, lakini kwa sababu kina mwasare wao waliua, akasema atawatawanya.
Amen.
Badala ya kuwaombea, kwa sababu yeye Anaitika baraka, akasema hawa watoto anaotoka uzazi wake, ya kwamba hataki aibu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu wanapitia hali ngumu, ni kwa sababu mzazi hajakukumbatia akakuambia siri ya jina lako. Kuna watu hata tangu mimba yao ilipoingia walianza kukataliwa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ichi kifunde dichikundia. Unataja babako anakwambia sikunde. Enda kuve mtu mzima kamva wapo ili najapo ufo. Si yako hayo maneno jamani.
Yeah.
Na unakuta huyo mtoto anateseka. Akaenda kazini kwa sababu alikataliwa hata akiwa ndani ya tumbo. Ile misingi inamfuata, anakataliwa kwa kazi. Anaweza pata kazi kweli, kampuni ikafa hapo hapo, kampuni pia inamkataa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo yenye yako katika jamii yanatesa watu. Na Mungu aliponipatia ufunuo, nikamwambia asante Bwana, watu wako wakombolewe. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa maana unasikia mwingine akikwambia nilienda kwa watumishi wengi sikuweza kukombolewa.
Amen.
Na kama mtumishi atagundua hii siri, bado hiyo roho itakutesa. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo Yakobo mwenyewe akakataa hawa watoto wake, akasema nimewatawanya, hamtakuwa kati yangu, hamtaitwa kwa jina langu. Kwa hivyo kuna watu walikataliwa kwa tema kupanga mwaneni na kwa zara kundi linachopo jivalo. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Vangani ufuye. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amina.
Hiyo ndio ya kukataliwa, na lazima hizo roho tudili nazo. Hata kama kuna mtoto mwenye umpendi, itabidi umpende. Kama ni wewe hujapendwa, utapendwa tu, kwa sababu tushajua shida iko wapi. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende kwa mtoto mwingine, itabidi niende mbio mbio. Takuwa unanyakua ni roho gani inakutesa katika maisha. Kwa hivyo hawa Robin, Simeon na Lawi wakateswa na roho ya kukataliwa kuanzia kwa wazazi. Hii nyingine inasema, Yuda ndugu yako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Alinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Kwa hivyo mtoto mmoja ambaye aliitwa Yuda kwa Yakobo, yeye akapenda kumbariki. Na nataka kusema kwamba huu ni uzao ambao ulibarikiwa mpaka ukatuletea Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa naomba Wakristo wote, ingewezekana tuitike Yuda. Yuda alibeba baraka zote. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Babake akambariki, akamwambia kwamba wewe utakuwa kama simba jike. Ndio maana huwa tunasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba damu ambayo inaitika Yesu ilitoka ndani ya hili kabila. Na nataka kusema kwamba mtu huyu alibarikiwa, huo uzao ulibarikiwa. Kwa hivyo uzao wetu sasa unafaa uitike Yuda. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Tutaitika uzao wa Yuda. Hata mimi nitaitwa Hana Yuda. Haleluya.
Amina.
Yuda ndiye baba yetu ambaye alikuja Yesu akazaliwa. Uzao wabarikiwa. Akaambiwa kwamba na mizabibu itatoka katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Utakuwa karibu na mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Ya kwamba kila kitu ambacho utafanya kitaambatana na nyota ya kiungu. Unaposikia zabibu nzuri, hizo nyota za kiungu, nyota ambazo ziliitwa na Mungu mwenyewe, nyota ambayo ulipewa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Wakati unaitika Yuda, ile nyota ulipewa na Mungu mwenyewe inakuja katika maisha yako. Ndiposa unakuta Yesu anaitwa simba la kabila ya Yuda, maana alitoka katika huu uzao wa Yuda, uzao wa wabarikiwa, uzao wa kifalme. Haleluya.
Amen.
Na kuna mahali linathibitishwa akasema kwamba Haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki. Mwenye kumiliki ni Yesu ambaye anamiliki duniani, anamiliki na mbinguni. Kwa hivyo akaambiwa kwamba wewe utashikilia hii fimbo na haitaondoka kwako hadi mwenye kumiliki atakapokuja. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba neema ya kiungu, wajua hiyo neema ambayo iliachiliwa juu ya Yuda, neema ya kiungu haiwezi ondoka kwako, bora uko pamoja na Yesu na anamiliki ndanini mwako. Neema ya kiungu haiwezi ondoka kwako, baraka za Mungu haziwezi ondoka kwako. Zile nyota ambazo Bwana alikupatia wakati unaunganishwa na hii simba ya kabila ya Yuda, baraka zote zinang'aa. Haleluya! Baraka zote zinang'aa. Haleluya! Hata kama uliwekwa chini, basi Bwana atakuinua. Hapo ndio mahali ambapo hata kama umezaliwa katika ukoo wa laana, ukoo unaoitika laana, lazima huyu simba wa kabila la Yuda atakung'arisha katika jina la Yesu. Haleluya! Hata kama ukoo wenu unaitika kwamba ndoa hasimami kwa sababu ya asili fulani, huyu simba wa kabila la Yuda atakung'arisha, maana alikufa aondoe laana. Haleluya! Alikufa aondoe vifungo. Haleluya! Alikufa aondoe aibu. Haleluya! Kuna jamii majina yao yanaitika aibu, lakini unapokutana na huyu simba wa kabila la Yuda, kwa sababu Yuda alikuwa ni mbarikiwa na Yesu alitoka ndani ya hilo kabila, lazima ile laana ama aibu yenye iko juu yako lazima itaondolewa.
Amina.
Sijui ni aibu gani iko juu yako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ujumbe uko ndani, lakini kwa sababu ya muda nakatakata. Twende katika verse 13. Kuna Zabulon. Inasema kwamba Zabulon atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani ya kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Akamaliza hapo Zabulon. Kwa hivyo Zabuloni ni watu ambao walikuwa wanakaa pwani. Hao walikuwa wanafananisha na kabila za Wagiriama, Wataita, Wadruma, Mijikenda wote. Zabulon, kabila ambazo zinakaa mijini, zinakaa pwani. Inafaa ya kwamba sisi tuwe watu ambao wakubarikiwa, maana Biblia inasema kwamba watakuwa kama merikebu ambazo zimeegeshwa katika pwani. Lakini wakati mwingine tumepewa majina mengine katika ulimwengu wa roho mazuri, lakini jina la mtu linaweza pigana na huu ujumbe wa kiungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio maana utubie hilo jina na ulikatae, ya kwamba baraka za Mungu zenye ameachilia kwa kina Zabuloni na kwa kina Yuda zikaweze kukufikia. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ingine akasema Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, atakoma akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mzigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Kwa hivyo kuna watu wamerithi roho ya kuwa watumishi kwa kazi ngumu, ya kwamba hakuna siku anafanya kazi yani vivi anapata mapato kwa urahisi, lazima ang'ang'ane, roho ya kung'ang'ana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Roho ya kubebeshwa mzito mizito, mizigo mzito, hao na kina punda. Akamwita mtoto wake huyo Isakari, ya kwamba atakuwa anabeba mizigo, anamfananisha na punda ambaye anabeba mizigo mizito. Tena hapo hapo akamfananisha ya kwamba huyu mtoto atakuwa na hali fulani, hali ya kung'ang'ana. Kwa hivyo jina lako likiitika hiyo hali ya kung'ang'ana katika maisha, utakuwa mtu wa kung'ang'ana. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tunakataa siku ya leo, sisi watu wa kung'ang'ana na maroho za kung'ang'ana sisi tufuate katika maisha yetu. Kwa hivyo tutajikomboa katika jina la Bwana Yesu. Akasema kwamba alikuwa punda hodari. Ni kweli alikuwa hodari, lakini hodari katika kung'ang'ana. Kuna watu niliwaona wako hodari katika kung'ang'ana, ya kwamba lori nzima ya mchanga ataibeba peke yake hivi mpaka apate pesa. Huo ni uhodari kweli na ni bidii kweli, lakini ya kung'ang'ana. Tukatae bidii za kung'ang'ana kwa jamii zetu.
Yes.
Wache tufanye bidii, lakini Pokee kwa haki, si kwa kung'ang'ana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Unaweza fanyika punda na hiyo roho ikakufuata kwamba unang'ang'ana tena, mapato yanakuwa duni. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ya kwamba unafanya punda waka kazi kanekwa kibarubu nseng'ane, lakini kwa shana magome matini kabisa msema vikutesi roho ya kunyanyaswa. Punda ni roho ya kunyanyaswa. Kwa hivyo huyu kijana Isakari jina lake liliitika kunyanyaswa, likaitika kung'ang'ana, likaitika hizo roho zote. Kuna watu ndani ya jamii wanaitika hizo roho, hata ukampatia kazi kwa rahisi namna gani, bado kuna kitu kitamtatiza. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Maana jina linaitika punda, lilishikanishwa na maroho ya punda. Ni kweli anaitwa fulani, lakini kila siku ni kung'ang'ana. Hata kuna watu wamekufa katika hali ya kung'ang'ana. Watu hata kusifu, ukifa waseme fulani alikuwa na bidii, lakini bidii gani hiyo? Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Roho ya punda tutaikataa kwa majina letu, hatutang'ang'ana. Amen.
Amen.
Amen. Nataka tumuone Mungu. Dani akahukumu watu wake kama mmoja wa kabila za Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata pandaye ataanguka chali. Wokovu wako nimeungoja, e Bwana. Dani akasema hivyo, wokovu wako nimeungoja, e Bwana, kwa sababu babake alimshikanisha na roho inayoitika nyoka, nyoka wa kuruka barabarani. Kuna kipindi tukiwa huko juu nilifunulia mtu nikamwambia jina lake linaitika nyoka, na bila shaka huyo hata akiinuka namna gani bado atarudi hapa mavumbini. Lakini nilivunja hiyo asili na nashukuru Mungu kwa sababu huyo binti aliendelea vizuri. Kwa hivyo kuna watu majina yao yameshikanishwa na madhabahu. Sikia, nyoka ni madhabahu, mnyama wa kutembea mavumbini. Bila shaka unaona yule mtu wakati mwingi anapenda kula mavumbi kama nyoka. Na unakuta kwamba nyoka peke yake ndo aliambiwa atakula mavumbi. Unakuta huyo mtu hata akiinuka, hiyo roho ya mavumbini inamrudisha chini. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Shetani hata kuruhusu utembee ukiwa juu, maana sisi tumeambiwa kwamba tutaruka juu kama ndege wa angani. Haleluya!
Amen.
Lakini hiyo roho kama umeunganishwa na roho inayoitika joka, utarudi chini. Sikia vile babake anamwambia ya kwamba kila yeyote aliyepanda farasi huko ni kuinuliwa. Sikia mtu amepanda farasi, ama ukionyeshwa kwa ulimwengu wa roho umeota umepanda farasi, huko ni kuinuliwa. Lakini akasema kwamba wakati watu wameinuliwa, wote ambao waliinuliwa, aliumba hizo farasi visigino, huyo nyoka. Mnanielewa? Hayo ni madhabahu. Yaliuma watu visigino wakaanguka. Kuna jamii zenye walizaliwa matajiri wakainuliwa na Mungu kwa neema yake na kwa baraka zake, lakini kwa sababu ya watu wengine wanaoitika majina yao nyoka, wanaitika nyoka ambayo ni madhabahu makali, ambayo ni kitu ama ni mnyama ambaye aliapiziwa atatambaa chini. Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba utawauma visigino na wengi wakitanguka chini, ya kwamba haijalishi ndani ya hizo jamii watu watainuka namna gani, wengine wamebarikiwa na Mungu, lakini kwa sababu kuna haya majina yanaitika nyoka, yatawauma visigino na wengi wataanguka. Kwa hivyo kuna watu katika ukoo hawawezi inuka kama Bwana hajaingilia kati, maroho yanazidi kuangusha. Lakini nataka kusema kwamba yuko Mungu anainua kuanzia mavumbini na kuleta juu. Haleluya!
Amen.
Kuna turn around katika jina la Bwana Yesu. Kama kwa jamii yenu kuna hiyo roho inaitika kurudisha watu mavumbini na kuwaweka chini, kuangusha watu waliopanda kwa farasi na kuwaweka chini, ya kwamba hata ukipata kazi hiyo roho inakurudisha chini, iliapizwa katika ukoo. Hata ukiolewa inakurudisha nyumbani. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Bwana atadili nayo katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na watu watakombolewa huko mzima. Na siku nilisema Mungu anaanza kudili na maukoo. Na hapo ndo tumefika sasa. Kuna maroho zinazotukula katika ukoo. Hata kama umeombea ukabarikiwa, basi umepata ndoa, ukienda ile roho inaanza kukurudisha nyumbani tena. Tunazikamata katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo hayo ni maroho yenye yanaitika kwa majina fulani ndani ya jamii. Naenda haraka haraka ili tufanye ukombozi.
Akasema kwamba wokovu wako nimeugoja, e Bwana. Kwa hivyo huyu mtu akaelewa kwamba hii roho itamtesa milele, akageukia Mungu akamwambia Bwana, wokovu wako Mungu mimi naungoja. Haijalishi niliapizwa nini, haijalishi jina langu linaitika nini, haijalishi jina la ukoo linaitika nini, lakini Bwana nangoja wokovu wako.
Amen.
Alijua kwamba ni Mungu peke yake atamtoa ndani ya hayo madhabahu ya kuitika joka. Alijua kabisa ni Mungu peke yake atabomoa hayo madhabahu ili na yeye aweze kupata baraka zake. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hapo kuna siri, mwamini Mungu peke yake.
Amen.
Hakuna shetani anaweza kukutoa ndani ya hilo asili, ni Mungu peke yake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Akasema Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Kwa hivyo huyu aliitwa Gadi, kuanzia kwa jina lake, roho ya vita ndio ilipandwa. Kuna watu tangu hata ukiwa kwa tumbo, roho ya vita iliapiziwa. Tangu ile mimba imeingia siku ya kwanza, roho ya vita ilianza. Baba na mama vita, umezaliwa vita vya madaktari haya, ukazaliwa, umekuja, umekuwa vita shuleni, kila mahali, roho ya vita ikandama mtu. Lakini nataka kusema kwamba pale pale babake alitabiri roho ya vita, lakini akarudi akaigeuza tena, akanena tena raunda ya kwamba wale ambao watu watamsonga Gadi, yeye ataweza kuwapiga. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kuna watu roho ya vita inawasonga katika maisha kwa sababu ni jina liliapiziwa. Lakini nataka kukwambia kwamba tunaye mfalme wa vita na tuna mfalme wa amani, tuna jemedari wa vita ambaye ni Mungu. Haleluya! Kwa hivyo bila shaka atakupatia ushindi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Yakobo alijua ndani ya mtoto wake huyu kutakuwa na roho ya vita, lakini kwa sababu alimpenda akabadilisha jina, akanena mambo.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo katika maisha yako tena unaweza badilisha kupitia kwa maneno. Haleluya.
Hallelujah.
Ya kwamba huyu alimnenea kwamba atakuwa na vita, tena akatumia kinywa chake akanena ya kwamba wale ambao watakusonga utapigana nao na utaweza kuwashinda. Kwa hivyo nataka kujifundisha jambo ya kwamba katika hali ya kukomboa jina lako lazima ucancel mambo mengine. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ucancel mambo mengine katika maisha, ucancel mambo mengine katika jamii, ya kwamba jamii yenu kama ni ya vita, wewe kwako una cancel na mwambie Bwana, nimekugeukia wewe, mfalme wa amani, nahitaji amani katika maisha yangu, na unajinenea amani tayari, unakomboa hilo jina, unajinenea kwamba Bwana, nitaishi kwa amani katika kazi yangu, katika nyumba yangu, kwa wokovu wangu, hata kwa nyumba yangu nitaishi kwa amani.
Yes. Amen.
Neno jina unageuza. Kwa hivyo mambo mengine tutageuza. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kama majina yanaitika kutokuolewa ama asili ya kwenu, mwambie Bwana, mimi nitaolewa, nabadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima kwangu itakuwa hivi.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba una speak positive, wazungu sema hivi, unanena positive about your life. Kama watu hufa kabla ya miaka fulani, namwambia Bwana, hee, ni kweli, lakini mimi sitakufa kwa miaka hiyo vile watu wa jamii yetu wanakufa. Unageuza katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaweza kugeuza anga kwa maneno. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unaweza kubadilisha anga yako, hata kama ilikuwa inaitika jua ambayo ni ukiwa, ikaitika mvua ambayo ni baraka. Haleluya, haleluya, Hata anga ya watoto wako unaweza kuibadilisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Naendelea kumaliza. Akasema Asheri, chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Huyu akambariki. Kuna majina automatically yamebarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo huyu akaambiwa kwamba atatoa tunu za kifalme, atakuwa chakula chake ni cha baraka. Kwa hivyo kuna watu katika hali ya kuzaliwa majina yao yamebadilishwa na Bwana, anga yao ikabadilishwa. Na sisi katika hali ya kuzaliwa upya, sijali ulizaliwa katika hali gani, katika hali ya kuzaliwa kwenu, sitachunguza background ya kwenu, kwenda palokochulwa mada kwa bonyero mada hiyo sitataka kujua, lakini nataka kuongea kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Kama unaitika Yesu, unaitika wa simba wa kabila la Yuda, lazima baraka zi juu yako, hata kama kwenu mlilaniwa. Haleluya, la haleluya, haleluya, Katika hali ya kuzaliwa mara ya pili.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo kuna baraka spesheli kwa wale ambao wameamua kukataa dhambi wakazaliwa mara ya pili. Labda kuna mtu hapa hajaokoka, atataka apate hizo baraka. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
21 anaongea kuhusu Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Sikia mtu kwa Biblia anatoa maneno mazuri, ni mtu mwenye ushuhuda ulio hai, ya kwamba kila siku Biblia inasema kwamba alionyeshwa, alinenewa kuwa kama ayala. Tukasema kwamba ayala ni mnyama ambaye ana matamanio. Kwa hivyo mtu ambaye ana matamanio katika nyumba ya Bwana hufananishwa na ayala. Sijui matamanio yako mchana mwema ya leo ni nini? Basi akasema huyu ni ayala aliyofunguliwa. Wakati katika uzao wa tumbo lako ama katika maisha unaitika ayala, huyu ni mnyama wa kiungu, ya kwamba hilo jina linaitika mtu aliyekombolewa. Kwa hivyo katika hali ya kushikana na Yesu tayari ukombozi uko juu yako. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi ni vifungo vya aina gani ambavyo vinuliwa katika maisha yako, ya kuitika Yesu kunathibitisha kufunguliwa. Ndio huyo hapa tunaambiwa ayala. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba anaitika kufunguliwa, mnyama anaitika kufunguliwa na anatoa maneno mazuri. Mtu hawezi toa maneno mazuri kama hajamjua huyu Mungu. Mtu hawezi kuwa na shuhuda nzuri rekuma mlungu kama usemandre umlungu. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye usifunya malango mecha yekuma mlungu yekuma kazi la mlungu, kumaanisha kwamba matamanio ya moyo wake Mungu aliweza kukutana nayo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hii roho imepandika katika madhabahu yanayoitika simba wa kabila ya Yuda, ya kwamba lazima watu wafunguliwe, maana nasema ni ayala aliyefunguliwa. Wakati unaunganishwa na Yesu ni automatic ya kwamba vifungo vinaanza kukatika katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wewe kwa kusema Yesu ni Bwana, kuna mambo uliepuka, kuna vifungo vilikatika.
Amen. Amen.
Hata kama hujajua basi leo ujue. Na kuna sababu ya kumshukuru Mungu ndani ya wokovu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ningeongea kwa upana kuhusu hilo, lakini muda nao ni mfupi. 22 inasema Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamudhi, lakini upande wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya Mwenyezi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kukusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu ya mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa nia ya mimba, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya mlima vya milele, na vikae juu yako na juu ya utosi wa kichwa chako, aliye mkuu kama ndugu yako. Jina la Yusuf alipewa na babake linaitika baraka. Kwa hivyo kuna majina yanaitika baraka, na mtoto huyo hata akiwa hajasoma utamkuta hata akiwa amebarikiwa. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la maono. Yusufu alikuwa ni mbeba maono ukilingana katika Biblia. Kwa hivyo ninapolinganisha mtu na jina hili la mbeba maono, ya kwamba ni kweli kwa nje unaweza kuwa umeonewa ukapitia mambo magumu, lakini nataka kukuambia kwamba kwa sababu ya ujumbe ambao umeubeba ndani ya jina lako, si Yusuf peke yake alibeba ujumbe, kunako watu wengine hata hapa. Amen.
Amen.
Unakuta kwamba ni kweli watu watapigana na wewe, ni kweli watu watakuita majina, lakini mwisho wa siku utaitika mbarikiwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wengi watang'ang'ana kukushusha kama vile waling'ang'ana kumshusha Yusuf, waling'ang'ana hata kummaliza, wakang'ang'ana hata kumzika, wakang'ang'ana kumuuza, lakini baada ya hayo yote bado alitoka kama prime minister. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu hata hapa majina yao yanaitika wabarikiwa. Nataka kukuashiria kwamba ama kukutabiria hautapitia mahali pa rahisi. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Shetani atapigana na hilo jina, atapigana na kile ambacho unabeba ndani yako.
Lakini mwisho wa siku kuna baraka utapokea.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie mtu wa mwisho ambaye ni Benjamin. Na hizi hali zote ama maroho nataja yote yako hapa. Haleluya. Roho za kukataliwa, roho za baraka. Roho wa Bwana ananishuhudia zote ziko hapa kwetu. Haleluya. Benjamin anasema ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Amen.
Amen.
Benjamin, bila shaka hiyo ni roho ya uchawi. Kuna watu majina yao yanaashiria roho ya uchawi. Wao si wachawi, lakini kwa sababu ya yale majina. Kuna mtu anaweza kuambia jambo likawa na yeye si mchawi, kwa sababu jina lake linaashiria uchawi. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba huyu Benjamin aliambiwa kwamba yeye ni mbwa, mbwa mwitu wa kurarua rarua. Na mbwa mwitu si spirit nzuri, by the way, si spirit nzuri. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na watu kama hao wakiitwa mbwa mwitu kwa nje huwa wanaonekana wazuri. Ni mtu ambaye atakuchekea. Benjamin alikuwa hivyo, jina lake linafuata hiyo spirit. Watu ambao wako na hayo ma spirit watakuchekea kwa nje, lakini kwa ndani ni mbwa wa kurarua rarua. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Ni watu ambao kwa njia moja na nyingine wameajiriwa na shetani. Hiyo roho ya mbwa mwitu sisi tunaing'oa kwa haya madhabahu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Tutaing'oa tena ndani ya jamii, ya kwamba kama kuna huyo mtu wa kuma watu na kuwararua, basi Mungu akaweze kuangamiza hiyo roho. Maana watu wanaitika hayo majina katika jamii, hamwezi fanya lolote.
Amen.
Ekugwa ng'ombe ibona anaanza kupigana na wewe. E mwana waenda skulu aida ncha wa ombona. Hayo macho ya kuona mambo mazuri tunayapofusha katika jina la Bwana Yesu. Macho ya mbwa mwitu tunayang'oa katika jina la Bwana Yesu. Maana hayo macho ndio yameleta, yani roho ya wivu in other words, katika jamii. Watu ambao hawapendi kuona wenzao wakifanikiwa. Roho ya wivu na ndio inafanya watu waendeane mbio kufunge wana baba mbeni maana kwa baba burukalo bolo dau kwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo roho ilikuwa hata kwa wana wa Yakobo. Kwa hivyo hizo roho zijaposemwa sisi ni wana wa Israeli, na walikuwa kabila 12. Kwa hivyo hizo kabila 12 huwa zinawakilishwa mahali watu wote wamekaa katika umoja. Hizo kabila ziko, kila mtu ana tabia yake ya asili, na kwa sababu ya majina ikakuwa na katika jamii bakalogolo 10 ama badadu, kila mtu anakuja na asili yake na tabia yake. Kuna watu wenye roho safi inaitika Mibaraka, inaitika Yusuf, na kuna wengine nao na hawa mbwa mwitu kina Benjamin, ndio vita havishi ndani ya jamii. Kwa hivyo hizo roho tunaenda kuzing'oa katika jina la Bwana Yesu. Mapando ambayo Bwana hajayapanda tunaenda kuyang'oa, lakini mapando ambayo yalipandwa na Yakobo yakapandwa hata kwa Yusuf, ya kwamba atakuwa mibaraka. Tunaitaka jamii ziitike baraka. Haleluya. Jamii ziitike kuinuka. Haleluya. Kwa hivyo hizo roho ambazo zinaitika kwa majina asili tunaenda kuzikemea na kuzing'oa. Hata kabla hujaniambia ndugu yako anaitika jina gani, bora hiyo roho nimeionyeshwa nitaing'oa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Tunataka kusonga. Tumechoka na kuwekwa mahali pamoja. Tumechoka na kuwa stagnated mahali pamoja. Unakimbia mbio, unataka kusonga, lakini maroho za asili zenye ziko ndani ya watu na zenye ziko ndani yako na zenye ziko kwa wazazi wako zinakuzingira, unashindwa kusonga. Haleluya. Kuna watu wanataka kufanya maendeleo, ni kweli ana pesa, lakini roho zinamzuia. Roho za asili huzuia watoto kufanya maendeleo, huwa zinarudisha watu nyuma. Na pia hii roho ya Benjamin ikuinukie, mbwa mwitu, huku nararuliwa, huku naliwa, huku nafanyia ufisadi, huku kuna mambo mengi, hakuna kuendelea. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kunaye Mungu anayebadilisha.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haijalishi nini lipandwa kwako, ni nini lilinuka tangu ulizaliwa ama katika ukoo ulizaliwa. Nataka kusema kwamba Mungu anaanzia mashinani kuving'oa vyote ili tukapate ukombozi.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Pigia Bwana Yesu makofi kama umepata kitu.